Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, ulimwengu mzima, kila kona, kila mahali, kila nchi, kila mji, mahali popote, kwenye social media, kwenye vyombo sampuli mbalimbali, kwenye magazeti, kwenye TV, utasikia watu wakizungumza ulimwengu mzima kuhusu coronavirus. Ikhwata al-imani wal Islam, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha hali kama hii katika ulimwengu, na kuna athar na ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alipoulizwa kuhusu taun, anasema hii ni baadhi ya adhabu ambayo Mola alikuwa akiwateremshia Banu Israila, wale waliokuwa ni wenye kuasi, wale ambao walikuwa ni wabaya. Kwa hiyo hatuwezi kukata kusema kwamba coronavirus ni adhabu iliyoteremshwa na Mola, lakini Mola aliwahi kuwaadhibu watu na akawateremshia adhabu ya maradhi kama njia moja ya kuwanyosha watu, kama njia moja ya kuwaadhibu watu kwa maasi na matendo mabaya walioyatenda katika ulimwengu. Maana ya kusema kwamba hatukati kusema kwamba coronavirus ni adhabu ya Mola iliyoteremka ulimwenguni ni kwa sababu sisi hatuna ujuzi wa kujiamulia kusema kwamba coronavirus ni adhabu ya Mola. Mtume alikuwa akizungumza akiwaambia masahaba kwamba kukitokea ugonjwa fulani, maradhi fulani, alikuwa akiwaambia masahaba kwamba ugonjwa fulani au kitu fulani ni adhabu ya Mola ameteremsha kwa sababu ya usat, kwa sababu ya watu wabaya, kwa sababu ya watu waovu. Lakini sisi hivi sasa kwa kuwa Mtume sallam hayuko na sisi, Mtume sallam ashaondoka, yuko katika Rafiqul A'la, hatuwezi kujikatia kusema kwamba kila tukio linalopatikana ulimwenguni kwamba tutaiteremsha na kuipeleka kwamba hii ni adhabu aliyoteremsha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kuwa tushafahamishwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba taun ambayo ni maradhi yenye kuenea ya kuangamiza watu wengi, japo taun ni maradhi maalum ambayo inasababisha magonjwa ya ngozi na mtu kukatika katika mwili kwa sababu ya sumu au maradhi yanayotokana na panya kama wanavyozungumza matabibu. Lakini ulama wameafikiana kwamba kila maradhi yanayojitokeza ambayo hayana madawa ya kuua watu kwa wingi, maradhi hayo yakubalika kuitwa taun, yani kipindupindu au maradhi mabaya ya kuua watu wingi kwa mara moja. Ikhwata al-iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotuzungumzia kwamba ufisadi umedhihiri bara na baharini, na ufisadi wa kila sampuli, ufisadi wa magonjwa, ufisadi wa maasi, ufisadi wa kila sampuli, lakini akatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, Mola awaonjesha watu matendo walioyatenda wao kwa mikono yao. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Watu ndio wamejisababishia magonjwa haya, watu ndio wamesababisha maradhi haya, watu ndio wamesababisha maasi na machafuko ya kila sampuli ulimwenguni. Yani mchango wa watu uko kiasi kikubwa sana cha kusababisha yote haya yanayotupata katika ulimwengu, bila kukata kwamba coronavirus ni adhabu ya Mola. Lakini tushafahamishwa katika hadithi na Mola ametuzungumzia kwamba ukiona ufisadi katika afya, katika uchumi, katika biashara, katika mazingira, katika hali ya hewa, katika sampuli mbalimbali, ujue kwamba ni matendo ya watu ndio yamesababisha. Mola ataka kuwaonyesha watu adhabu au yani mateso ya yale waliojichumia wao wenyewe, ili wafanye nini? La'allahum yarji'un, ili warudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa iman, sisi kwa janga lolote ambalo latukabili katika ulimwengu, kwa matatizo yote ambayo yanatukabili, mbali na kwamba tunatakiwa kufuata zile kanuni tulizowekewa za watu kuepukana na mahala mikusanyiko mingi kama ilivyotangazwa na serikali yetu, maagizo tuliopewa na serikali kwamba shule zifungwe, madarisi zifungwe, mikutano yote iahirishwe, mikusanyiko ya watu, michango, makampeni na kila kitu ambacho kwamba kinasababisha mkusanyiko wa watu zistopishwe na zisimamishwe, kwa sababu Watu wasizidi kuambukizwa, watu wasizidi kupatikana na janga hili ambalo limetangazwa kwamba ni janga la kiulimwengu na ni maafa makubwa yaliyopata ulimwengu. Nchi ambazo kwamba zina uwezo wa kuweza kujisaidia kiutabibu, kifedha na kiuchumi, wameshindwa na wametoa mikono wakisema kwamba hapa tumefika kiwango cha kushindwa kudhibiti hali hii ya kusambaa kwa maradhi haya na virusi kama hivi. Ikhwatal iman, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisoma adhkar za kujikinga hata akiwa katika hali yake ya siha ya kawaida, hata akiwa katika hali ikiwa ni mzuri. Mtume alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min albaras wa a'udhu bika min aljunun wa a'udhu bika min aljudham wa a'udhu bika min sayyi alasqam. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljununi waljudhami wa sayyi alasqam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma adhkari kama hizi. Muislamu anatakiwa adumu katika hali yake ya kila siku kushikamana na adhkaru sabahi wal masa, ambazo hizo ndio kinga tulizowekewa sisi kama Waislamu. Ni kinga ambayo tumepewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutuambia na anatuambia katika hadithi kwamba yoyote ambaye atapambaukiwa aseme bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, akasema dhikri kama hii na dua kama hii mara tatu asubuhi, basi huyo hatopatikana na maradhi ya ghafla wala musiba wa ghafla wala janga la ghafla, atakuwa yuko katika hali ya kusalimika. Vile vile akisoma wakati wa kutwa jua akawa ni mwenye kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim mara tatu, basi atakuwa ameingia katika hifdhi ya kuhifadhika na maradhi ya ghafla na musiba wa ghafla na janga la ghafla na matatizo ya ghafla. Yote haya tumewekewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni kufuata aya ya Mwenyezi Mungu alipotwambia la'allahum yarji'un, ili watu warudi katika njia ya sawa, warudi katika kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, warudi katika kujikurubisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, tumewekewa namna ya kuweza kujikinga na virusi kama hivi, na mwingine anaweza akakosea mara nyingine akituambia nyinyi mnaogopa nini? Sisi tunamuogopa Mola peke yake, hatuogopi virusi wala hatuogopi korona wala chochote. Hatuko katika masala ya kumwogopa Mola na kutomwogopa Mola. Hakuna Muislamu asiyemwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali hata kafiri pia anakwambia mimi namuogopa Mola, namuogopa Mungu. Lakini kuogopewa kwa Mola na ucha Mungu na kumwogopa Mola haijatuambia kwamba tusichukulie au tusifuate kinga ambazo zatukinga na maradhi mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi ametuambia kwamba mukisikia, maana ya hadithi, mukipatikana na maradhi mahali mulipo, mukapatikana na maradhi mabaya ya kusababisha vifo, musitoke pale mulipo, musikimbie maradhi hayo, kwa sababu unapokimbia utakuwa labda unaweza ukabeba athari ya magonjwa haya ukawapelekea wengine ambao bado hawajapatikana na maradhi hayo. Na akatwambia mukisikia maradhi yamezuka sehemu fulani, musiende zile sehemu ambazo kwamba zimetajwa kwamba maradhi yamepatikana, musiende kule, kwa sababu munaweza mukaenda mukachukua maradhi hayo mukarudi nayo makwenu mukasababishia watu wengine maradhi mabaya. Kwa hiyo hili lajulikana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa ameenda Sham kwa sababu ya kufuatilia hali ya Waislamu, na alikuwa amewatuma wanajeshi kwenda sehemu ya Sham. Viongozi walikuwa kina Abu Ubaida, wengine walikuwa ni kina Abdurrahman bin Auf. Wakapatikana na maradhi yanayoitwa taun, maradhi mabaya ya pindupindu, watu walikuwa wakifa, masahaba wengi walikufa. Sayyidina Umar alipofika katika mipaka ya Sham alifahamishwa kwamba wale wasimamizi wa jeshi waliposikia Amirul Mu'minin anakuja, walimfuatilia kabla hajaingia Sham, wakamwambia kuna maradhi mabaya yamezuka na masahaba kadhaa wamekufa. Na huku baadhi ya masahaba wale waliokuwa na ijtihadi na busara waliwachukua wale wagonjwa wakawaweka kando kando kwenye miti, chini ya miti, na wale ambao hawajapatikana na maradhi wakawaweka kando, kwa sababu wanajua. Mtume aliwahi kumwambia mmoja katika wafugaji wa ngamia, akamwambia usiwachanganye ngamia wenye afya pamoja na ngamia wale ambao wana maradhi. Ikiwa ngamia tu wameweza kukingwa wasichanganyishwe na ngamia wenye maradhi, binadamu mwenye thamani atawezaje kuwekwa na mtu ambaye ni mgonjwa, hasa ikiwa ugonjwa wenyewe ni wa kuambukizwa kwa haraka na ni ugonjwa hauna dawa, ni ugonjwa ambao umeenea ulimwengu mzima. Kwa hiyo hili swala la kuambiwa musisafiri, kila nchi imefunga mipaka yake, watu wamedhibitiwa, na ukiingia unawekwa katika alhajru sihi, kule kufungwa kwa muda wa siku 14 au kwa muda kadhaa ambao umekadiriwa na ma specialist, madaktari wanaojua mambo haya.
Yote haya hayapingani na Uislamu, bali iko ndani ya ruhu ya Kiislamu, kwa sababu masahaba waliweza kuwatenganisha wale wagonjwa waliokuwa wamekufa, wengine wamekufa, waliobakia wakawekwa kando ili wasiwaambukize wenzao ambao wako wazima. Saidna Umar alipoingia, alipopewa habari, aliwaambia niitieni Muhajirina. Wakaitwa Muhajirina, akawashauri, je, niingie Sham ama nisiingie? Muhajirina wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja likasema, Amir al-Mu'minin, sisi tuko katika kazi ya Mola, tumemalizika kwa ajili ya Mola, kwa ajili ya dini, na wewe kilichokuleta ni dini ya Mwenyezi Mungu ndio imekuleta. Kwa ajili ya dini ya Mola usiogope kuingia Sham. Baadhi wakasema, la ya Amir al-Mu'minin, wewe unaelekea kwa watu ambao tayari wengine ni wagonjwa, na wewe uko na watu ambao bado hawajapatikana na maradhi haya, tunakuomba usiingie Sham, rudi Madina. Utaona kwamba masahaba wametofautiana katika ijtihadi yao ya kuingia na kutoingia Sham. Sayyidina Umar akaona bado hawa hawajapatana, akamwambia niondokeni, waiteni al-Ansar. Wakaitwa maansar, akawashauri wote kwa kauli moja, wakamwambia ya Amir al-Mu'minin, usiingie kwa sababu kuna maradhi mabaya, na wewe umekuja na watu wenye afya zao, na wewe mwenyewe ni Amirul Mu'minin, tunakuomba urudi na huko huko. Hawa waliokuwa na afya watarudi salama, walioafikiwa kufa wamekufa fi sabilillah, wale ni wagonjwa tutawauguza, lakini wewe usiingie na urudi zako. Sayyidina Umar bin al-Khattab akaanza kunadi na akamwambia wenzake, haya, mimi kesho asubuhi napanda farasi wangu narudi zangu Madina, na kila aliyekuja na mimi apande farasi wake anifuate. Abu Ubaida bin al-Jarrah akashangaa alipokuja kama ya Amir al-Mu'minin, afiraran min qadarillah, wewe unakimbia qadari ya Mola. Sayyidina Umar akamwambia, lau maneno haya aliyesema ingekuwa si wewe Abu Ubaida ningesema vingine, lakini naam, ana afirru min qadari llahi ila qadari llah. Anaambia mimi nakimbia qadari ya Mola kukimbilia qadari nyingine ya Mola. Vipi? Akamuuliza Sayyidina Umar, akamuuliza Abu Ubaida, akamwambia unaonaje ungekuwa na ngamia wako umekuja kuwaegesha sehemu fulani, kuna sehemu ambayo ina manyasi na maji na kuna sehemu ambayo haina manyasi wala haina maji, ukaafikiwa ukaegesha katika sehemu moja, ukawacha sehemu ya maji ukaenda sehemu ya ukame, ama ukateremka sehemu ya ukame ukaacha sehemu ya maji, hutosema ni kadari ya Mola ndio imekuangusha hapo? Bila shaka itakuwa ni kadari ya Mola. Kwa hiyo na mimi kutoingia kwenye janga hili la maradhi na kurudi zangu Madina, hiyo tayari ni kadari ya Mola, amenikadiria nisiingie Sham, nirudi zangu Madina. Kwa hiyo nakimbia kadari ya Mola kukimbilia kadari ya Mola ya kurudi Madina. Kwa hiyo swala hili ni swala ambalo halina ikhtilaf ya kwamba mtu asiende sehemu ikiwa kuna magonjwa, hasa ikiwa magonjwa hayana kinga, hayana madawa. Tujaribu kufuata maagizo tuliopewa na wahusika na madaktari na serikali yetu, tuweze kukaa pamoja. Na sisi Waislamu tuna kinga tangu mwanzo kama Waislamu. Udhu tunaotawadha kila siku mara 5, zidisha hata mara 6 mara 7 kwa sala za sunna tunazotawadha, zidisha udhu ili ubaki katika hali ya kinga ya kiasili ya Kiislamu uliokuwa nayo. Usisubiri kuambiwa osha mikono na sabuni, bali sisi tukiosha mara 5 kwa siku kwa udhu na tunaposafisha viungo vyetu ambavyo viko nje, ukipeleleza udhu utaona kwamba unaosha sehemu ambazo ziko nje ya nguo, mikono miwili kuanzia kwenye sehemu hapa ya kukunjika hapa, kuanzia hapa kwenye ninio, na miguu kuanzia macho ya miguu miwili, na hapa kwenye mikono yako na uso wako mpaka kwenye sikio kwa sikio na ndani ya masikio yako, na ukapukusa nywele zako na kusukutua na kupandisha maji puani. Yote haya ni nidhamu ya usafi tuliowekewa na Uislamu, ya kinga ambayo yatukinga tangu tulipokuwa Waislamu na tangu Uislamu tuliopata Uislamu. Basi tuko katika hali hii ya kujikinga. Tuendelee kujikinga, tuendelee kusoma adhkari, tuendelee kuepuka zile sehemu ambazo tumeambiwa tusikanyage kwa sababu ya usalama wetu na kwa sababu ya usalama wa wengine. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atuondoshee maradhi haya, atuepushie janga hili. Mwenyezi Mungu aondoshe na apoteze janga hili ulimwengu mzima, mambo yarudi kama kawaida, watu wote warudi katika hali zao na shughuli zao za kawaida. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.